نحمده سبحانه الذي قسم الأوقات والأزمنة ففضل بعضها على بعض تنبيها للمؤمنين ليتيقنوا وليتنافسوا فيها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد عبده ورسوله القائل المصطفى صلى الله عليه وسلم في حديثه الكريم: من صام رمضان ثم أتبعه بست من شوال كان كصيام الدهر كله. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه بإحسان إلى يوم الدين، آمين يا رب العالمين. وبعد، الإخوة، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Watukufu wa Islam, awali ni kuhusieni kwa namna ambavyo naihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tusiondoke hapa duniani tuondoke tukiwa Waislamu wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mazungumzo yetu mafupi leo yawe juu ya thamani ya wakati na matumizi yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake qassama al-awqata wal-azmina, amezigawa nyakati na zama mbalimbali. Fafaddala ba'daha ala ba'd, akazifanya baadhi ya nyakati ni bora zaidi kuliko nyingine, kama ambavyo baadhi ya zama akazifanya bora kuliko nyingine. Tambiha lilmu'minin, hii yote ni kuwatanabahisha Waislamu, ni kuwatanabahisha waumini, liyatayaqanu, ili wawe na yakini nzuri juu ya kila muda na kila wakati walionayo, waliyatanafasu fiha, lakini pia waweze kushindana matumizi mazuri ya zama na nyakati ambazo wako hai. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta kwa njia ya mfano pale aliposema wal asr, anaapa Mwenyezi Mungu kwa muda wa alasiri. Huu ni wakati ameuapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ameapia kwa nyakati maeneo mbalimbali katika Qur'an. Kwa mujibu wa wafasiri, Allah Subhanahu wa Ta'ala huliapia jambo kwa kuzingatia umuhimu na ukubwa wa jambo ule kwa maisha ya mwanadamu. Kwa maana wakati ni fursa muhimu sana kwa mwanadamu kama itatumika vizuri. Mahali pengine Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna nashi'ata al-layl, hakika kipindi cha usiku, ashaddu wat'an, ni kipindi bora, ni kipindi kinayowafikiana sana na utulivu wa moyo, ni kipindi kilicho na matokeo mazuri kama mtu anataka kufanya jambo, ni kipindi kinachotoa faraha Kati ya mwanadamu na shughuli zake za maisha ya kila siku, kati ya mwanadamu na wanadamu wengine, lakini kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Lakini pia neno lake hutulia sana katika kipindi hicho, hupata umakini sana neno la hilo la mwanadamu kama atalifanya katika kipindi cha usiku. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutajia moja ya nyakati na umuhimu wake, akionyesha kipindi hicho kina nafasi nzuri sana ya kumjenga mwanadamu, kumwekea msimamo na kurekebisha mwenendo wake. Mahali pengine alisema neno la namna hii akimwambia mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa min al-layli fatahajjad bihi, na wakati wa usiku fanya tahajjud Mtume Muhammad, nafilatan lak, hili kwako litakuwa ni dasturi. Asa an yab'athaka rabbuka maqama mahmud, hakika Mwenyezi Mungu kwa kuzoea kulifanya jambo hilo wakati wa usiku, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufikisha mahali pa kusifiwa na kila mmoja, pa kusifiwa na kila mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha matumizi mazuri ya wakati na akaonyesha thamani ya usiku kama itatumika vizuri ina matokeo ya namna gani kwa mwanadamu. Ndio maana nikasema Allah Subhanahu wa Ta'ala qassama al-awqata wal-azmina, amezigawa nyakati na zama mbalimbali, tanbiha lilmu'minin, ni kutoa tanbihi, uzindushi, uzinduo kwa waumini, liyatayaqanu, ili wawe na yakini katika matumizi ya nyakati hizo, waliyatanafasu, na ikiwezekana washindane katika kuzitumia nyakati kwa namna bora itakayowafaa maisha yao ya kila siku. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataja jambo linalofanana na nyakati na thamani yake, tanbiha lilmu'minin, ni uzinduo tu kwa waumini, liyatayaqanu, ili wawe na yakini ya ubora wakati huo, waliyatanafasu fiha, na ikiwezekana washindane katika muda huo kutumia kheri. Kama nilivyosema, Allah Subhanahu wa Ta'ala amezifadhiliza nyakati kwa namna mbalimbali. Kwa mfano, ameufanya mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu kuliko miezi mitukufu, na akaifanya kheri inayofanywa katika mwezi wa Ramadhani sunna yake inalingana na faradhi katika mwezi usiokuwa wa Ramadhani. Kwa hivyo wakati huo ukifika, ni lazima mwanadamu azinduke kwamba umefika wakati maalum, nahitaji kufanya jitihada ya kutosha ili niweze kuvuna na kutumia wakati huu vizuri, jambo ambalo siwezi kulipata wakati mwingine wowote. Ndani ya mwezi wa Ramadhani akaitenga siku, akautenga usiku, akasema Lailatul Qadri khairu min alfi shahr. Mwezi wa Ramadhani mwezi mtukufu, lakini bado ndani ya Ramadhani kuna siku na kuna usiku. Khairu min alfi shahr, usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Tanbiha lilmu'minin, hii yote ni kutoa tanbihi kwa waumini, liyatayaqanu, ili wawe na yakini juu ya matumizi mazuri ya wakati, waliyatanafasu fiha, na ikiwezekana washindane katika kutafuta kheri katika usiku huo. Hizi ni tanbihi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ili kutupa fursa ya kushindana, kujua nyakati gani ni muhimu na nyakati gani ni bora na nyakati gani lazima itumike kwa sura ya namna gani. Hata katika wiki Allah Subhanahu wa Ta'ala akaijalia yaumul Jumaa sayyidul ayyam, ikawa ndiyo bwana wa masiku ya wiki, ikawa yaumul Eid, leo ni siku kuu, ili watu wawe na tanbihi juu ya siku hii, wajihimize, waitumie vizuri ili waweze kufaidika na yale yanayopatikana katika siku ya Ijumaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi huu tulionao, ambao kipindi kifupi tulichopita tulizungumza laisa ba'da al-itmami illa, hakuna kinachofuata baada ya kutimia jambo illa an-natija, isipokuwa baada ya kitu kuwa kimetimia, tunachotegemea ni kupata matokeo ya hicho kilichotimia. Nini kinafuata matokeo yake? Tumetimiza mwezi mtukufu wa Ramadhani, sasa hivi ni kipindi cha kushuhudia natija ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumemaliza saumu ya Ramadhani, kipindi hichi ni cha kushuhudia natija ya saumu ya Ramadhani. Mtume Muhammad katika siku hizi anasema haya: man sama Ramadhani, yoyote aliyefunga mwezi wa Ramadhani, thumma, kisha atba'ahu bisitti min Shawwali, akafuatisha katika kufunga siku sita katika mwezi wa Shawwali, kana kasiyami dahra kulla, itakuwa ni sawa na mtu aliyefunga mwaka mzima. Huu ni muda, huu ni wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuzindua wakati tulionao una nini, utumikeje, ufaidike nao namna gani, usije ukakupita wakati huu na wewe ukapata matatizo au ukajutia wakati huu kwa nini umekupita. Kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Ramadhani, laqad jaakum shahrun mubarak, umekujieni mwezi wa baraka, tuftahu fihi abwabul jinan, hufunguliwa milango yote ya pepo, wa tughlaqu fihi abwabun niran, na hufungwa milango yote ya moto, wasufidati sayatin, na mashaitani pia hudhibitiwa. Man hurima khairuha, mwenye kuziwiliwa kupata kheri ya Ramadhani, faqad hurima, huyu kwa kweli amekosa jambo la muhimu sana, amekosa fursa muhimu sana ambayo angeitumia. Ili kwa tambihi, ili waumizi wazinduke, wawe na yakini katika jambo hilo, na ikiwezekana washindane katika kheri. Ilizoeleka kwa miaka kadhaa kwamba sita Shawali hufunga wazee, sio vijana, hufunga wazee. Na kijana yote akionekana kafunga huwa anaonekana, kwani una matatizo gani? Hii funga ni ya wazee. Hapana, hii funga si ya wazee, hii funga inawahusu waumini, kama alivyosema Mtume Muhammad, man sama Ramadhan, yeyote aliyefunga mwezi wa Ramadhani, thumma, kisha atba'ahu, akafuatiza kufunga tena, bisiti min Shawwal, siku sita katika mwezi wa Shawwal, kana kasiyami dahra kulla, itakuwa ni sawa mtu aliyefunga mwaka mzima. Tumezungumza fadhila za saumu na thawabu zake katika kipindi kirefu cha mwezi wa Ramadhani. Mtume Muhammad anaonyesha yale uliyoyapata katika saumu, ukifunga siku sita utayapata malipo hayo kwa kipindi cha mwaka mzima. Utapata malipo hayo kwa kipindi cha mwaka mzima. Tuliambiwa katika Ramadhani, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, aliyefunga Ramadhani imanan, kwa kuamini na kwa kutimiza masharti na taratibu alizoweka Mwenyezi Mungu, wa ihtisaba, na kutaraji malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, anasamehewa madhambi ya kipindi chote kilichopita kabla ya Ramadhani. Lakini maisha bado yanaendelea. Mtume Muhammad anakuhakikishia kingine, man sama Ramadhana, aliyefunga Ramadhani, thumma atba'ahu bisittin min Shawwal, kisha akafuatisha kufunga sita za siku za Shawwal, kana kasiyami dahra kulla, ni sawa na mtu aliyefunga mwaka mzima. Mwaka mzima huu sio uliopita tena, ni mwaka mzima la leo mpaka Ramadhani itakayokuja, mwaka mzima leo mpaka Ramadhani itakayokuja. Kwa maana kila anayefunga Ramadhani na akafunga siku sita, siku akifa anahesabika hajawahi kula maisha yake yote, hajawahi kula maisha yake yote, maana maisha yake yote yumo katika kheri. Hili jambo aliwahusu wazee tu, wazee wanao msamaha kwa mujibu wa Qur'ani. Msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umehusu makundi matatu: man kana maridan au ala safari, aliyekuwa mgonjwa au katika safari, hawa wanao msamaha wa kutofunga.
Wa ala alladhina yutiquna, na wale wasioweza kufunga. Grupu hili wanaingia wazee kwa kutajwa moja kwa moja. Grupu hili la wasioweza wanaingia wazee. Sasa wazee kama iliwashinda Ramadhani, sita itakuwa inawahusu wao kwa lipi? Maana kufunga ndio kule kule, kwa maana hili jambo sio wazee, hili jambo linamhusu kila muumini mwenye akili timamu na anayejaribu kutumia muda wake alionao kwa namna nzuri ili baadaye uje umfae. Ndugu zangu Waislamu, tuna mambo mengi sana ya kimaisha yanayotushughulisha. Mambo ya kutafuta riziki zetu binafsi, mambo ya kutafuta riziki za watoto wetu, mambo ya kutimiza mahitaji ya mabosi wetu. Mambo haya yanakula muda mwingi sana katika maisha yetu. Tunatumiaje njia, fursa chache tulionayo kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Siku moja malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliwatembelea watu wakifanya adhkari. Wakamsikia mtu mmoja anasema, alhamdulillah kama yanbaghi li jalali sultanik. Alhamdulillah, na kushukuru Mwenyezi Mungu, kama yanbaghi li jalali sultanik, kama inavyohitajika kwa utukufu wa mamlaka na utawala wako. Malaika kwa mujibu wa kitabu cha Imamu Ghazali Adh-Dhikr wa Dua, anasema malaika wanaoandika kiraman katibina wakatatizika kuandika, tumwandikie amefanya dhikri ya namna gani. Anasema alhamdulillah kama yanbaghi li jalali sultani. Kabla ya kushindwa kufanya jambo hilo au kabla ya kukamilisha, wakarudi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, tumerudi, tuna kazi ya kuandika mazuri ya waja. Mja huyu kafanya dhikri hii, tunaandika kafanya nini, kafanya dhikri ya kiasi gani, tunamwandikia malipo ya namna gani. Mwenyezi Mungu kama vile hajui kilichofanyika, anawauliza kwani kasema nini? Anasema amesema alhamdulillah kama yambaghi li jalali sultani. Amesema na kushukuru Mwenyezi Mungu kama yambaghi, kama vile inavyotakikana kulingana na utukufu na jalali yako. Sisi Mwenyezi Mungu inavyotakikana hasa ndio ipi ili tuandike? Mungu anawaambia andikeni hivyo hivyo alivyosema, kazi hiyo niachieni mimi. Anatumia fursa mwanadamu kwa sababu ana mengi yanayokula wakati wake, muda mdogo anaopata anautumia vizuri kiasi gani. Mwanadhikiri huyu akasema alhamdulillah kama yanbaghi li jalali sultani. Sisi tumepata fursa ya kuwa hai leo, sisi tumepata fursa ya kuwa wazima leo, sisi tumepata fursa ya kuingia katika mwezi wa Shawwal. Wa yaqulu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad anasema man sama Ramadhana, mwenye kufunga Ramadhani, thumma atba'ahu, kisha akafuatisha bisitti min Shawwal, siku sita tu katika mwezi wa Shawwal, kana kasiyami dahra kulla, itahesabika ni kama aliyefunga mwaka mzima. Ukifunga siku sita, unafikiri umespea muda wa mwaka uliobakia kwa kiasi gani kufanya shughuli zako nyingine ambazo unaamini kwako ni za muhimu, unaamini ndizo shughuli za kukuletea maendeleo, unaamini ndizo shughuli za kukidhi mahitaji yako, unaamini ndiyo namna nzuri ya kumshughulikia mkeo, na unaamini ndiyo namna nzuri ya kushughulikia wanao, unaamini ndiyo namna nzuri ya kumridhisha bosi wako. Lazima uspee muda wa kutosha. Unaspea muda wa namna gani? Hakikisha ya muhimu unayotakiwa kuyafanya kama Muislamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umeyatimiza, kwa sababu agizo la Mwenyezi Mungu liko hivi: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikumuumba jini wala wanadamu, nimemuumba pate kuniabudu. Aziifu utakuwa huna shughuli isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumia maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuishi kama aliyeishi akimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka asubuhi mpaka jioni na maisha yake yote. Tumia mafundisho haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iwe katika dunia hii hukuwahi kula hata siku moja toka ulipokuwa bale, ulipokuwa mtu mzima, hukuwahi kula hata siku moja, labda siku za utoto wako. Njia rahisi ya kupata hivyo ni kufanyia kazi hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhana thumma atba'ahu bi sitti min shawwal kana kasiyamu dahra kulla. Wa yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma.
Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka aya wa iyyakum mimma fihi min ayati wa dhikri hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Ud'u Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammad abduhu wa rasuluhu. Salawatu rabbi alayka ya habibi ya rasul Allah wa ala alika wa sahabatika wa man ittaba'aka bi ihsani ila yawmiddin. Amin ya rabbal alamin. Wa ba'd. Al-ikhwa, yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha katika statement fupi kabisa, yeyote yule anayepuuza aliyokumbushwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu atakuwa na maisha ya dhiki hapa duniani, na bila shaka akhira atafufuliwa akiwa kipofu. Ikiwa atahoji Mwenyezi Mungu, inakuwaje umenifufua kipofu nami nilikuwa nikiona? Atapewa majibu haya: ulipokuwa duniani uliletewa aya za Mwenyezi Mungu na maelekezo yake ukayapuuza. Leo ni kama uliyepuuza, ni kama uliyesahaulika. Maneno haya yatakuwa majuto kama utasubiri kiama kikukute. Maneno haya ni ukumbusho kama utayazingatia leo. Ndugu zangu Waislamu, nimekumbusha nyakati na matumizi yake sahihi. Tumo katika mwezi wa Shawwal, tuutumie vizuri wakati huu kufaidika na mengi ambayo hatuna hakika saa moja lijalo sisi tutakuwa na hali gani. Hatuna hakika siku moja ijayo sisi tutakuwa na hali gani. Hatuna hakika mwaka mmoja ujao tutakuwa na hali gani. Hakika tulionayo ni muda huu tu tulionao hapa tunapumua. Muda wa kuwa tupo katika Shawwal nasi tuwazima, basi tumie fursa hii. Mtume Muhammad anahimiza ukifunga siku sita ndani ya mwezi huu, sawa ziwe za mwanzoni, sawa ziwe za katikati, sawa ziwe za mwisho, sawa ziwe za kufatana, sawa ziwe za kuachanisha, lakini ubora ukafatanisha, kwa sababu saumu mbali na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saumu mbali na maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, saumu ina kazi. Kwa hivyo ukifunga kwa kufuatana, unairuhusu saumu ifanye kazi yake. Ukifunga kwa kuachanisha, sheria haikukatalii, lakini unaikwaza saumu kufanya kazi yake. Miongoni mwa kazi za saumu kwa mwanadamu ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumu tasihu, fungeni mtengeneze afya zenu. Saumu wakati wewe unatarajia kupata malipo ya mwaka mzima, saumu inatengeneza afya yako. Kutengeneza afya yako kunategemea ulifunga kwa staili gani. Kama umefunga siku moja, saumu imeanza kazi, katikati ukala kupita kiasi, ukavuruga kazi iliyofanywa siku moja na saumu, ukaja ukafunga tena, wewe ndiyo mwenye matatizo, unaizuia saumu isifanye kazi yake sawa sawa. Funga kwa kufatanisha, upate thawabu, upate maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini unufaike na kazi ya saumu vile inavyotakiwa. Ndiyo maana mwezi wa Ramadhani ni siku moja mpaka 29 mpaka 30, isipokuwa tu kwa yule mwenye udhuru. Tujifundishe kutumia nyakati vizuri, tujifundishe kusoma hadithi za Mtume Muhammad Na kuelewa nini kilichokusudiwa. Lakini hili litatusaidia kutofautisha kati ya Muislamu ni nani na nani Muislamu. Ad-dinu husnul khulq, dini ni tabia zilizo njema. Wanachuoni wanasema as-saumu akbaru aunu ala taqwa, saumu ndiyo ina msaada mkubwa sana wa kutengeneza mabadiliko ya tabia kwa mwanadamu. Ala wasallu ala nabiyikum alladhi qala Allahu tabaraka wa taala fi haqqihi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ala ashabi rasulika ajma'in wa anna ma'ahum ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal kafirin wa dammir a'da'aka wa a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك يا ارحم الراحمين. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. آمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم.